Chini kabisa kwa CCM ni mashina. Haya, CCM unataka kuniambia mnawagombea? CCM wagombea mnao? Maana nchi nzima nyewe mnahangaika huko kuchonga mihuri, tunajua kwamba tumepangiwa matawi, mziki wa matawi haya, ngazi ya chini kabisa CCM ni tawi. Kwa hiyo nchi nzima CCM hamna mgombea hata mmoja.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Sana. Sikiliza hoja yangu. Sikilizeni hoja yangu au tazameni hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni hivi. Waziri anaposema, kwa mfano nataka kusema huu mwongozo, anapowaambia hawa wasimamizi wa uchaguzi wapewe maelekezo hayo kwa mujibu wa mwongozo huu. Tazama alichokisema kwenye huu mwongozo. Alafu mtaona changamoto ambayo mimi hapa inanigusa mpaka naona navurugwa hivi. Anasema hivi, mgombea atahesabiwa kuwa amepata udhamini wa chama chake cha siasa endapo fomu ya maombi ya kugombea itakuwa imeidhinishwa na ngazi ya chini kabisa katika muundo wa chama chake. Unaona matatizo hayo? Hiyo ndio hoja yangu. Waziri anasema mwongozo huu amewaelekeza. Huu mwongozo ndio amesambaza. Samani. Amesambaza kwenye vijiji vyote nchi nzima, kwenye mitaa yote, yani maana yake amesambaza kwenye vijiji 12,333, amesambaza kwenye mitaa 4,269, amesambaza kwenye vitongoji 64,274 nchi nzima. Amesambaza mwongozo huu. Anawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi ili mgombea aonekane amedhaminiwa na chama cha siasa, lazima mgombea huo awe amedhaminiwa na ngazi ya chini kabisa ya chama chake cha siasa kwa muundo wa chama chake. Nataka niwaambie, mtaona sisi ni wakorofi katika kusema, mtasema kiongozi Rai ana matatizo. Sina matatizo yoyote, sina ugomvi na mtu yoyote, lakini hapa ninachosema najaribu kutetea hoja ya kazi tunayofanya. Tunafanya siasa, lakini sisi tunafanya siasa na maisha ya watu. Tunajaribu kushauri serikali kabla ya tukio halijafika, ili mkiona tunachofanya cha maana fanyieni kazi ili tutoke kwenye matatizo. Unaposema mdhamini huyu atadhaminiwa, ionekane mdhaminiwa mpaka ngazi ya chini kabisa ya chama chake, chini kabisa. Tuulizane sasa, ngazi ya chini kabisa ya chama chake. Haya, nyinyi CCM, ngazi ya chini kabisa ya chama chenu kwa muundo wa katiba ya chama chenu ni ngazi gani? Katika muundo wa Chama cha Mapinduzi, kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwenye muundo wake wa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya chini kabisa ni ipi? Kila mtu anajua dunia nzima. Hata utoke nje hapo utafute mtoto mdogo wa miaka 10 uambie ngazi ya CCM ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya chini kabisa, atakutajia mjumbe wa shina. Zamani ilikuwa wajumbe wa nyumba 10, sasa hivi sijui umeongeza wajumbe wa nyumba 50, sijui nyumba ngapi. Lakini ngazi ya chini ya Chama cha Mapinduzi maana yake ni ngazi ya nini? Ngazi ya shina. Wengine wana ngazi ya msingi. Haya, sasa tuende kwa mujibu wa Mheshimiwa Mchengerwa hapa. Anasema ili mtu huyo aonekane amedhaminiwa, anatakiwa kuidhinishwa na ngazi ya chini, tena akasema chini kabisa. Chini kabisa kwa CCM ni mashina. Haya, CCM unataka kuniambia mnawagombea? CCM wagombea mnao? Maana nchi nzima nyewe mnahangaika huko kuchonga mihuri, tunajua kwamba tumepangiwa matawi, mziki wa matawi haya, ngazi ya chini kabisa CCM ni tawi. Kwa hiyo nchi nzima CCM hamna mgombea hata mmoja kabla hamjateuliwa. Na kama mtalazimisha kufuata mwongozo huu, basi CCM tunawawekea wapingamizi, wagombea wote CCM tunawawekea wapingamizi. Kwa sababu kinachofanyika hiki hakipo, kwanza hakipo kwa mujibu wa sheria, lakini kwa sababu mnalazimisha, basi tutakwenda, kila mtu tutakwenda kwenye kituo cha uchaguzi siku ya kuchagua, tukiwa tuna nakala ya katiba ya CCM, tuone katiba ya CCM ngazi ya chini kabisa ya muundo wa Chama cha Mapinduzi ni ngazi ipi. Alafu tuone kama mtakuwa na mgombea hata mmoja. Sasa hauoni kama uchaguzi unavurugikia hapo hapo? Yaani uchaguzi unaisha tarehe 1 siku ya uteuzi, uchaguzi unaishia hapo hapo kote. Sasa haya sio mambo mazuri, wala sio kitu kizuri hichi, kitu kizuri. Mtaona mnaweza kuwa msinielewe, lakini mtanielewa mtapokuja kukuta kwenye tatizo. Wamejiandaa kutuvuruga vyama vya siasa katika maeneo mengi. Ndio maana tumepata juzi nimezungumza hapa, tunasumbuliwa kuchukua fomu uweke picha na utachukua picha, kitu hakipo kwenye kanuni wamelazimisha. Tumepiga makelele, tunaacha hiyo. Lakini kesho kutwa tarehe 1 tunakwenda kwenye uteuzi. Kwa namna muongozo huu ulivyowekwa, kwa namna Mheshimiwa Waziri ulivyoweka huu muongozo na namna walivyojiweka vizuri hao wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi kwenye hivyo vijiji, kwenye hivyo vitongoji, kwenye hiyo mitaa, Kutakuwa na shida kubwa sana kuanzia tarehe 1 kesho kama hatua hazijachukuliwa. Narudia tena, sheria inasema chama cha siasa kitatakiwa kumdhamini mwanachama wake anayetaka kugombea nafasi ya uongozi kwenye ngazi za mtaa, kijiji na vitongoji. Lakini kanuni inasema hivyo hivyo, mgombea lazima adhaminiwe na chama chake cha siasa. Katiba ya nchi inasema hivyo hivyo, sifa ya wagombea lazima atokane na chama cha siasa. Sasa kama katiba inasema mgombea atokane na chama cha siasa, ndio sisi vyama tuko tayari. Sheria inasema hicho chama cha siasa kimdhamini basi huyo mgombea ili ijulikane amedhaminiwa na chama cha siasa, tunawadhamini. Lakini kanuni nayo inasema hivyo hivyo, adhaminiwe na chama cha siasa. Mnapokuja kuweka sasa masharti haya kwamba eti udhamini wenyewe lazima iwe kwenye ngazi ya chini kabisa, hiyo chini kabisa hiyo ndio inakuja kuleta shida. Chini kabisa kwa CCM ni mashina. Ndio sawa, yani ndio kwa mujibu wa mwongozo huu ndio mko sawa sawa hivyo. Kwa hiyo mimi narudia tena, Mheshimiwa Waziri, chonde chonde. Chonde chonde, Mheshimiwa Waziri na kamati yako yote na watu wote wanaohusika na uchaguzi. Mheshimiwa Rais ana nia nzuri sana. Tusije tukafanya kwamba kinachosemwa mbali kinachofanyika mbali, au tusije tukafanya mwingine anasuka au mwingine anachoma moto. Yaani huku mbele unasuka, mwingine nyuma anachoma. Tusije tukafanya mmelala kitanda kimoja, kumbe kila mtu na ndoto yake. Nia ya Mheshimiwa Rais ni nzuri sana, na alishazungumza siku anaruhusu mikutano kurejea pale Ikulu. Alisema kuna mambo hayatakiwi kuzingatiwa sana. Mambo kama hayo madogo madogo, mtu kakosea kujaza jina la chama, mtu kakosea jina lake kuandika kidogo vizuri, kaandika chama chake kifupi, kaandika nini. Kwa mfano kama hayo kwamba kadhaminiwa na kata, huyu kadhaminiwa na tawi, huyu kadhaminiwa na wilaya, huyu kadhaminiwa sijui na tarafa, huyu sijui na mkoa, ili mradi tu kwamba ametimiza masharti yale kwamba amedhaminiwa na chama chake cha siasa. Isiwe tena shida mkaanza kuwekeana masharti, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, wewe ni msimamizi huru, unatakiwa kuwa msimamizi huru. Yaani maamuzi yako, mapendekezo yako yasiwe ya kutaka kuwa watu wengine, kuumia watu wengine. Utapanga kweli niumie mimi, sawa, mimi nitaumia, chama changu labda kidogo utaona, lakini maumivu yatakwenda mambo mengi. Tutafika mahala sasa haya, tutakwenda kule mbele kugawana mbao. Tutakwenda kugawana mbao kwa sababu kama umesema na umesema umesisitiza kabisa hapa, ngazi ya chini kabisa ndio nawauliza tena, narudia tena hili swali. CCM ngazi ya chini kabisa ni ipi? Kwa hiyo unawapa hasara bure tu, wanahangaika kuchonga mamiuli huko kutwa watu. Mimi naongea ukweli kabisa, mimi na vijana wangu wana meza ya kuchonga miuli karibu 3. CCM wamejaa kuanzia juzi jana, foleni wanagonga wanachonga miuli ya matawi matawi matawi. CCM ambayo ina miaka zaidi ya inafika hata miaka 50 au miaka mingapi tangu kuwepo. Ina maana mpaka leo walikuwa hawana miuli ya matawi. Mnaona tabu mnayopata. Maana yake hiki kitu yani hata nyinyi kinawasumbua. Sasa hebu fikiria tu katika hali ya kawaida. Mimi chama ambacho hakina ruzuku, vijiji viko hivyo 12,333, mitaa iko 4269, vitongoji 64,274. Hebu fikiria tu kama unataka kila mgombea adhaminiwe na ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo na maana mimi chama cha wakulima nikiwa na wagombea kwenye vitongoji tu, nikiwa na wagombea mfano 100 tu, kila mgombea ni mgongee muhuri wake wa tawi, maana yake unazungumzia muhuri wa shilingi 10,000 ni zaidi ya milioni sijui karibu 100 na kitu. Karibu milioni sijui 10 na ngapi, milioni 100 na yaani mihuri tu peke yake. Hebu niambie hiyo kazi ambayo unataka kutugea hapa. Lakini kwa nini tunajipa kazi kubwa na wakati katiba imerahisisha, sheria imeweka tu wepesi, kanuni imeweka wepesi? Kwa nini unaweka mwongozo wa namna hii? Na haya ndio mambo ambayo tulitaka pale Dodoma, tukamwambia Mheshimiwa Msajili, Mheshimiwa Msajili, mkutano wetu huu tunamwomba Mheshimiwa Waziri aje. Tulikuwa tuna maana yetu ilikuwa tuje tujadiliane uso kwa uso. Wakati mwingine kila mtu anaongea kwake, inakuwa sio jambo zuri, hatuwezi kufika. Tulitaka tuje uso kwa uso tuelezane hizi changamoto, uzione, uone changamoto ambayo tunazungumza watu, alafu na wewe hebu ujifikirie, ukae peke yako ufanye ujibawabu, uone tunachosema. Si swala la kusema tu. Sheria inataka chama cha siasa kidhamini mgombea. Katiba kanuni inasema hivyo. Full stop. Hii mwongozo wa habari kwamba ngazi ya chini kabisa, hii ngazi ya chini kabisa inaitwa ugomvi tarehe 2. Sasa ili tusiende huko, tunaomba sana wagombea wote wa vyama vya siasa ambao wamejitokeza kugombea, wote including na CCM. Habari amedhaminiwa na tawi, amedhaminiwa na kata, amedhaminiwa na wilaya, amedhaminiwa na nani, oteva na nini, kimsingi tu kwamba chama chake cha siasa kimemdhamini, iwe full stop. Hii habari kwamba eti kwa sababu uchaguzi huu ni ngazi ya chini na kwa sababu kukuza demokrasia ni vizuri adhaminiwe kule chini, hiyo unaona wewe vizuri, lakini sheria haioni hivyo. Sheria inataka tu kwamba chama cha siasa kimdhamini huyo mtu. Na ili kuondoa maneno yasiwe mengi, ili kuondoa habari ya kutupiana tupiana maneno, iache sheria ifanye kazi yake, ili watu wapate nafasi wakapate muda wa kusikiza sera za vyama.
Isiwe tena wakati wa uteuzi maana nasikia wamejiandaa kuwaondoa wagombea wetu wote, watakuwa hawajafanya kitu cha maana, na hii italeta shida. Maana mkituandaa kuondoa mgombea wangu ambaye eti amegonga muhuri wa kata au amegonga muhuri sijui wa wilaya, eti kwa sababu anatakiwa agonge ngazi ya chini kabisa ya muundo wetu. CCM muundo wenu wa chini kabisa chini, tutaona, tunataka tuone nchi nzima kwamba wagombea wenu wote mmewagongea mihuri ya wajumbe wa nyumba 10 au wajumbe nyumba 50. Kwa hiyo hata tawi sio ngazi ya chini kabisa ya Chama cha Mapinduzi au msingi. Chadema ngazi ya chini kabisa inaleta ngazi ya msingi. Tuone Chadema wote wamegonga muhuri wa ngazi ya msingi, ndio ngazi yao ya chini kwa mujibu wa muundo wa chama chao. Italeta vurugu hiyo bure. Cha msingi cha kuzingatia hapa ni kwamba kila mgombea amedhaminiwa na chama cha siasa, full stop. Kama chama cha siasa hicho huko chini hawapo, yuko katibu mkuu tu peke yake, na huyo katibu mkuu kasema huyu tumemdhamini, kuna shida gani? Maana kama chama cha siasa sasa hakina mtandao, huko chini hakuna watu, kokota watu hao hawapo. Alafu katibu mkuu wake anasema huyu mdhamini wa kitongoji hiki amedhaminiwa na chama, muhuri kagonga katibu mkuu wa chama. Kuna shida gani? Maana shida hapo sheria iseme chama ndio kidhamini na huyo katibu mkuu ndo kiongozi mtendaji mkuu katika hicho chama kasema ni mdhamini, basi iende, kwa sababu mwisho wa siku unaopiga kura, unaochagua sio muhuri, wanaochagua watu kule. Muacheni watu wenyewe, waacheni Watanzania wenyewe wakachague mtu anayemtaka. Yaani isije kuonekana kwamba fulani amekatwa eti kwa sababu ya matatizo ambayo kimsingi hayako kwa mujibu wa sheria, hayapo kwa mujibu wa kanuni. Muongozo huu haupo, na ndio maana kwenye huu muongozo umesema kama kuna jambo katika muongozo huu inatofautiana na kanuni, basi maamuzi sahihi au mambo sahihi yanatakiwa kufuatwa ni ya kutoka kwenye kanuni. Kama katika mwongozo huu kuna mambo yanaonekana hayako sawa sawa kwa mujibu wa kanuni zetu, kwa mujibu wa sheria, basi kanuni na sheria ndio inatakiwa kufuatwa. Hasa mimi nasema hivi, muongozo huu kwa mujibu wa kanuni na sheria hauko sawa sawa na wala haupaswi kufuatwa. Wakifuata mwongozo huu uchaguzi unavurugika kesho kutwa. Wakifuata mwongozo wa wasimamizi, mwongozo wakifuata huu uchaguzi tarehe 1 siku ya uteuzi tu hapo. Vinginevyo wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima wapewe taarifa. Cha kuzingatia ni kwamba katika sehemu ya udhamini wa chama cha siasa wasitazame muhuri wa kutoka wapi. Makosa mengine mimi sisemi kama mtu ana akili timamu au ana matatizo mengine kwa mujibu wa sheria, basi atawekewa pingamizi, lakini katika kipande cha udhamini wa chama cha siasa, sheria inataka chama cha siasa kidhamini mgombea wake bila kujali muhuri umetoka kaburini au umetoka mbinguni. Asante sana.